Tulizonazo tunazitumia vibaya. Watu wenye mamlaka na mambo fulani, badala ya kuyatumia kwa ajili ya sifa na utukufu wa Mungu, wanayatumia kwa ajili ya sifa zao binafsi, kwa ajili ya mafanikio yao binafsi na kwa faida yao binafsi. Mungu alitugawia mamlaka ili tuyatumie kwa ajili ya sifa na utukufu wa jina lake tu, lakini pia tutumie mamlaka na uweza tulionao kwa ajili ya faida ya kila mtu, kwa ajili ya faida ya kila mtu. Kuna watu wenye mamlaka hata katika familia, lakini wanayatumia vibaya kwenye familia zao. Kuna watu wenye mamlaka katika maofisi mbalimbali, lakini wanayatumia vibaya katika maofisi yao. Kuna watu wenye mamlaka katika makampuni mbalimbali, lakini wanayatumia vibaya katika makampuni hayo. Kuna watu wenye mamlaka katika vitengo mbalimbali na sehemu zote katika ulimwengu huu, lakini tunatumia vibaya. Badala ya kusaidiana tunanyanyasana, badala ya kupeana faraja tunapeana machungu kwa mamlaka hayo. Badala ya kuinuana tunadidimizana na kuangamizana kutokana na mamlaka hayo. Badala ya kutiana nguvu tunatiana udhaifu katika mamlaka hayo tuliyokuwa nayo. Matumizi mabaya ya mamlaka, matumizi mabaya ya madaraka, matumizi mabaya ya uongozi, matumizi mabaya ya mambo mbalimbali tulionayo na maweza mengi tuliyokuwa nayo. Jaribu kujifikiria na uone wewe uliye na madaraka, uliye na mamlaka, uliye na uweza mahala popote, iwe katika familia, iwe katika jumuiya, iwe katika kanisa, mahala popote, popote ulipo, unatumiaje mamlaka yako?